Habari mwanamichezo, karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa soka. Hii ni Yoven TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Hii ni Yoven TV, ulimwengu wa soka, ulimwengu wa michezo. Na leo hii naenda kukuhabarisha juu ya timu ya Simba Sports Club ambapo mwekezaji Mo Dewji ameweza kuweka mezani kitita cha milioni 100 ambazo wachezaji na benchi la ufundi watalamba endapo wataweza kunyakua ngao ya jamii kwa kumfunga mpinzani wao Young Africans katika mechi hii itakayopigwa tarehe 16 ya mwezi wa huu wa 9. Na hivi basi Mo Dewji kama motisha ama kama kuwa boost wachezaji waweze kufanya vizuri, ameweza kutia hela ama kiasi hiki cha pesa cha milioni 100 ambacho wachezaji wataweza kugawana na benchi la ufundi endapo watanyakua ngao hii ya jamii. Imekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa timu zetu hizi za Yanga na Simba kwa wawekezaji kutoa bonus kwa wachezaji ili kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri ama kuwapa morali za kupambana na kuipambania timu. Na hivyo basi kwa upande wa Mo ameweza kufanya kazi kubwa kwelikweli ndani ya Simba Sports Club, hakuna asiyejua. Na leo hii Simba ipo katika nafasi ya 5 katika ubora kwa timu za Afrika. Si jambo dogo, ni jambo kubwa kwelikweli, kwani ni jambo la kujivunia kwa timu ya Tanzania ambayo ni Simba Sports Club kuwepo ndani ya virabu 10 bora ndani ya Afrika. Na hivyo basi hizi zote ni juhudi za Mohamed Dewji Mo ambaye anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa Simba Sports Club inakuwa timu ambayo ni tishio zaidi barani Afrika na hata duniani kwa ujumla. Kwa hiyo Mo Dewji ameweza kuweka kiasi hichi cha pesa cha milioni 100 ili wachezaji wapambane kwa hali na mali kuhakikisha kuwa ngao ya jamii katika msimu huu ama kwa mwaka huu ni ya Simba Sports Club na si vinginevyo. Kwa hiyo wachezaji wamewekewa kitita hicho ili kiwaboost ama kiwape morali ya kupambana na kuhakikisha kuwa wanarejesha ushindi na kurejesha furaha iliyopotea kwa miaka mingi ndani ya Simba Sports Club, kwani katika misimu minne mfululizo Simba Sports Club haijafanikiwa kuondoka na makombe mengi, ambapo Simba wameweza kuondoka na makombe machache hususan katika misimu hii minne ambapo waliweza kufanikiwa kutoa ngao ya jamii moja, lakini katika upande wa Young Africans wameweza kuonyesha ubabe kwa soka la Tanzania kwa kuondoka na ngao za jamii nyingi zaidi. Na hivi basi Mo Dewji ameweka kitita hichi cha pesa kuhakikisha kuwa Young Africans anakufa siku hiyo tarehe ya 16. Wewe unaonaje kiasi hiki cha pesa? Je, Mo Dewji ameweka pesa sahihi kwa muda sahihi ili aweze kupata matokeo sahihi? Je, Simba Sports Club ataweza kuhakikisha kuwa anaondoka na ushindi siku hiyo? Mimi sijui, ila mechi ipo karibu. Mechi hii ni mechi kali kweli kweli na mechi ngumu, na kila mmoja anahitaji kuondoka na ushindi na kila mmoja anahitaji kuondoka na ngao ya jamii. Na hivyo basi motisha hizi ambazo zimewekwa kwa upande wa Simba Sports Club, hii yote ni kuhakikisha kuwa wanaweza kupambana na kuipambania timu ya Simba Sports Club. Kwa upande wa wachezaji ni kwamba Simba Sports Club wachezaji wake wako fiti kweli kweli na wamejiandaa ipasavyo kuona ama kuhakikisha kuwa wanaenda kupambana vilivyo na Young Africans ambao wanatamba kuwa na kikosi bora katika nchi ya Tanzania. Lakini Simba kwa mwaka huu nayo ina kikosi bora zaidi kama ulivyoona, kama unavyoona na kama ilivyokuwa, ni kwamba Simba Sports Club wameweza kufanya usajili mzito na wameweza kushusha vyuma kwelikweli kuhakikisha kuwa wanaweza kurudisha tena furaha ya mashabiki kwa kunyakua makombe mbalimbali ambayo yatakuwa yakishindaniwa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa sasa tunaanza na ngao ya jamii ambayo itapigwa tarehe 16 ya mwezi wa 9, na hapa ndipo Young Africans na Simba watakutana na mmoja wao atachukua ngao ya jamii. Kwa upande wa Simba, wachezaji kama nilivyokuambia wamejiandaa vilivyo na wako na morali ya juu, na ukiangalia sajili ambazo zimesajiliwa kwa hivi sasa ni sajili bora kweli kweli ambazo hazijawahi kutokea ndani ya misimu hii minne ambayo imepita, na hivi basi Simba wameweza kufanya usajili bora kweli kweli, kwani Jonathan Sowah hakuna asiyemjua, japokuwa katika mechi hii hatocheza kutokana na ile kadi nyekundu aliyeweza kuzawadiwa ama kupewa katika mchezo ambao ni ulikuwa wa FA kati ya Young Africans dhidi ya Singida Black Stars ambao ulipigwa huko Zanzibar, na mchezaji Jonathan Sowah akaweza kupata kadi nyekundu katika mchezo huo. Kwa hiyo mchezaji Jonathan Sowah yeye hatoweza kushiriki mchezo huu, na wengine wote wapo. Rushine De Reuck kama ambavyo mliweza kumuona katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, aliweza kuonyesha kiwango bora kwelikweli katika eneo la ulinzi, na hivyo basi Simba wamepata mtu sahihi sana katika sehemu hiyo, kwani ana utulivu wala hana papara na anacheza vizuri zaidi, passing accuracy ya kutosha, na hivyo basi hakuna ambacho kitakuwa kimeharibika kwa Rushine De Reuck kuchukua namba hii ambayo ilikuwa ikichezwa na Che Malone Fondoh ambaye ametimka na kuelekea huko USM Alger, na hivyo basi Simba wameweza kupata mtu sahihi katika eneo sahihi. Na mchezaji mwingine ni huyu Kamara ambaye ameweza kucheza pia katika mchezo huu wa Simba Day, na kama unavyomwona mchezaji huyu ni mchezaji bora kweli kweli, ana utulivu na ana tuvitu vitu fulani hivi ambavyo vinaonyesha kuwa mchezaji huyu ni mali kweli kweli na hatari kweli kweli. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye ameweza kusajiliwa na Simba ataweza kuwa msaada mkubwa sana ndani ya kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na wachezaji wengine ambao pia wameweza kusajiliwa ni Mohamed Bajaber ambaye hakucheza ndani ya siku ya Simba Day, lakini aliweza kucheza katika mechi za pre-season na kufunga goli moja na kuassist pia. Kwa hiyo inaonekana kabisa huyo mchezaji ana kitu na ana uwezo wa kuisaidia timu ya Simba Sports Club kuweza kufika mbali. Anthony Mligo aliweza kuonyesha kiwango kizuri kweli kweli. Inaonekana kuwa Simba sasa wamepata kitasa kingine ambacho kinapambana na kitapambana kweli kweli. Kwa hiyo tutegemee mazuri na tutegemee kuwa Simba Sports Club wataweza kuondoka na ngao hii ya jamii, na Young Africans wakae macho na kikosi hiki ambacho Simba Sports Club wameweza kukisajili na kukitengeneza, kwani ni kikosi hatari kweli kweli, na hivyo basi kikosi hiki kina kiu sana ya kupata mafanikio. Neo Maema, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa ndani ya Simba Sports Club aliyesajiliwa hivi karibuni. Huyu ameweza kucheza ndani ya Mamelodi Sundowns na kuchukua kombe la African Super League ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kulinyakua kombe hilo. Kwa hiyo katika timu ambayo Simba wameweza kufanikiwa kuijenga kwa hivi sasa ni ongezeko pia la Neo Maema. Neo Maema ana uzoefu mkubwa sana katika michuano ya kimataifa, na hivyo basi ameweza kuletwa ndani ya Simba kwa kazi maalum ya kuweza kuifanya Simba Sports Club kurejea tena katika makali yake, na kwa kiwango alichokionyesha si haba, kwani ni mchezaji ambaye ataendelea kuonyesha makali yake vizuri, na hivyo basi tutegemee makubwa ndani ya Simba Sports Club kwa Neo Maema na hata wachezaji wengine ambao wameweza kusajiliwa. Hii ni Yoven TV, usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kutoka hapa hapa Yoven TV kuhusu soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Kaa karibu na ulimwengu wa soka, kaa karibu na ulimwengu wa michezo. Wewe ni wa thamani na unastahili taarifa zote zenye ukweli na uhakika ndani ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Yoven TV.